Haya mabanda yamewekewa kamera ili tuweze kuangalia attitude za watumishi wetu kadri wanavyowahudumia wananchi.
222, 223. Upimaji na ramani 48, 49, 50.
Tungependa wananchi wahudumiwe kwa utaratibu mzuri na majibu yanayotolewa yawe ni yale yanayozingatia utu na misingi ya haki. Mimi mwenyewe jana usiku nimepata control number tena za kwa kutumwa kwa kupitia simu yangu ya kiganjani, inaniambia unadaiwa kiasi fulani cha fedha, lipa. Na natambua kwamba control number zinakwenda na nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Baadhi ya tulipokuwa tunatoa huduma bungeni, wabunge wengi walipokea control number kwenye simu zao za viganjani.
Utawala wa ardhi 228, 229, 230.
Lakini kwa sababu pia kama limezungumzwa na wananchi, tutafanyia kazi tuone na wenzetu wa TEHAMA tuone changamoto ni nini, lakini kimsingi message zinaenda.
Utawala wa ardhi 228, 229.
Amesema.
Kubwa ambacho tunakifanya ni mpango endelevu kama ambavyo tumeshaongea kipindi cha nyuma cha kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi inakusudia kuleta suluhu ya matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi yanayohusiana na sekta ya ardhi. Katika eneo hili utakuta kuna wanaopata huduma aidha za kupata hati, lakini pia vile vile kuna wale ambao wana migogoro ambao pia ni wengi, na kwa ambapo mnawaona watu wa jiji la Dodoma, changamoto ya masuala ya ardhi ni kubwa. Zoezi hili tumekuwa tukilifanya kwa kipindi cha muda mfupi mfupi, sababu kama ambavyo unafahamu hatuwezi tukawa tunaendesha kliniki za ardhi bila kuwa na mwisho.
Lakini kwa kweli tumekuwa na changamoto kwa muda mrefu sasa hivi katika maswali ya ardhi katika uwekezaji wetu, na tulipata simu tukakaribishwa kuja katika hii kambi spesheli ya kuzungumzia masuala ya ardhi, na tukaambiwa tufike hapa saa 2:30. Tulifika saa 2:30 mara moja tukaweza kupata huduma tunayohitaji, na walituambia tuje na nyaraka zetu na kila kitu. Kwa hiyo vyote vimekuwa addressed, na unajua unapata matumaini kwamba okay, your issue zako zinakuwa addressed, kwa hiyo unaweza hata ukaendelea na biashara zako na uwekezaji wako.